Crazy Rocket now available on PMBet.
Mashabiki wameanza kuingia, wananchi wamefunguliwa mlango na mechi ipo. Hali hii inatosha kuelezea kwamba hakuna mechi ambayo imeahirishwa hapa. Mechi ipo, mashabiki wameanza kuingia ndani ya uwanja wa dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni Kariakoo Derby, watani wa jadi wanakutana. Dabi haina kipengele, kipengele uje nacho wewe, ndio kauli mbiu ya mchezo huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hakika wananchi pamoja na wanalunyas wanaanza kuingia taratibu kuweza kusubiria mtanange ambao utapigwa majira ya saa 1:15 hapo baadaye. Naam, mashabiki wa Simba nao pia wameanza kuingia mara baada ya milango kuweza kufunguliwa. Ni ishara kwamba mchezo huu ambao unatarajiwa kupigwa tarehe mtazamaji wa PMTV, kama ambavyo unashuhudia mageti yameshafunguliwa tayari kabisa. Mashabiki sasa ni ruksa kuweza kuingia ndani kwa ajili ya kusubiria mtanange ambao umeshikilia furaha za watu. Ni Yanga dhidi ya Simba, mchezo wa Ligi Kuu ya Kandanda Soka Tanzania Bara. Kama ulikuwa unajiuliza wako wapi mashabiki wa Simba, jibu ni hili hapa. Mashabiki wa Simba hawa hapa wanaendelea kupiga simu na kuwaita watu. Simu zinaendelea kuita kwamba dabi ya Kariakoo ipo. Aliyesema hakuna dabi, mwambie dabi ipo, mwambie vigogo wawili kutokea Kariakoo wanasubiri kuweza kuminyana hapa. Leo ndio ile siku ya afe kipa afe beki, lazima mmoja aondoke na alama tatu katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Hakika mashabiki wana furaha kweli kweli, wakichukua selfie mbili tatu, hiyo ni furaha na shangwe. Mapema kabisa wanaingia ndani kwa ajili ya kuweza kuisubiri timu yao Simba, kwa ajili ya kuweza kusubiri timu yao Young Africans. Nini kitakwenda kujiri? Kumbuka hii ni dabi ya Kariakoo. Dabi ya Kariakoo haijawahi kuwa nyepesi hata kidogo. Hapo ulipo, kama ulikuwa na mashaka, basi nikwambie taratibu, sogea hapa Benjamin Mkapa uweze kujionea mambo yanavyokwenda. Burudani ya soka ndiyo hii hapa ambayo mashabiki wanaenda kuitazama. Endelea kusalia na PMTV, tuko hapa kuanzia muda huu mpaka pale dakika 90 za mwamuzi zitakapoamua mechi hii.